Kweli ya jana si kama leo, kuna wavulana kama vileo. Kweli ya jana si kama leo, kuna wasichana kama vileo. Unapata baba eti kakaliwa, mke ndiyo kusema yani amezidiwa, domo limekuwa zito kala ubuyu, na mama miyeyusho mwenye timbwili, watoto nao wamekosa madili, na mama na tabia za kijangili, na baba naye anapenda ndogo ndogo, mtoto naye anapenda kunywa gongo, huyo dada naye ukimgusa ushaumia. Crazy family, oh. Crazy family.
Nia na madhumuni ya kikao hiki ni kwamba nimechoka na tabia zenu chafu. Yaani familia imekuwa gumzo kila kona unapofika. Ni wapumbavu nini nyinyi?
Ah, wapumbavu? Wapumbavu mkina nani?
Samahani.
Yaani unapokoroma hivyo wamkoromea nani? Wajiona ushakuwa komanda tukuogope? Yaani kila kitu unachokisema wewe tukifuate, si ndio?
Hapana mke wangu, ila tu naomba muache hizo tabia zenu chafu.
Yaani ukitaka sisi tuache na wewe uache pia yale mambo yako yale ya hivyo.
Kabisa kaka, yani hapo umenena kama makondo 20 hivi.
Makondo 20 tena?
Eh, si wajua yale makondo huwa yana akili kama nini. Sasa yeye akitaka sisi tuache na yeye pia aache.
Kelele! Wajua mimi siwaelewi. Mnaposema acha mwamaanisha nini? Mzee Goboni, hebu niambie ukweli, kitu gani ambacho chaendelea?
Hapana mke wangu, hakuna kinachoendelea kabisa, hakuna.
Sofia.
Mimi sijui kitu, muulize kaka.
Mimi sijui chochote. Mimi sijui chochote. Eh? Usiniangushie kwenye wadudu kabisa.
Hamtaki kusema kweli, si ndio?
Hiyo hiyo. Twende. Uhu. Wewe, viatu sitakuacha mimi.
Excel Records. Kweli ya jana si kama leo, kuna wavulana kama vileo. Kweli ya jana si kama leo, kuna wasichana kama vileo. Unapata baba eti kakaliwa, mke ndiyo kusema yani amezidiwa, domo limekuwa zito kala ubuyu, na mama miyeyusho mwenye timbwili, watoto nao wamekosa madili, na mama na tabia za kijangili, na baba naye anapenda ndogo ndogo, mtoto naye anapenda kunywa gongo, huyo dada naye ukimgusa ushaumia. Crazy family, oh. Crazy family. Crazy family, oh. Crazy family.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Mwanamke wa aina gani usiye hata stara? Unakataje miuno tu mbele za watu hivi hadharani bila hata aibu? Sophie, hii sijaipenda kwa kweli na kwa pia sijapenda. Unanivua nguo bwana.
Sasa mimi nakuvua vipi nguo wakati una nguo zako mwenyewe? Hmm? Kama ulikuwa hujui, huu mwili umeumbwa si wa kulaliwa tu. Umesikia? Tunatakiwa tujiongeze.
Hata kama najua kwamba mnafaa kujiongeza sijui, lakini vitu vipo vingi sana vya kufanya Sophie, sio kukata mauno tu hadharani mbele za watu ni kama malaya.
Kwa hiyo mimi malaya, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Ulikuwa una maana gani?
Namaanisha kwamba unachokifanya sio kitu kizuri. Hasa ukiangalia hii jamii inayotuzunguka, wewe ungefaa kuwa mfano bora wa kuiga.
Ah, mimi ninachoka bwana na hizo hadithi zako za kupakapakawa. Nasikia njaa.
Ah, mimi sasa hivi siko vizuri kwa kweli. Hivi unavyoona nilikuwa naenda kutafuta madeni yangu, kama nitawahi basi sawa, mimi nitakutumia.
Kwa hiyo ina maana mimi nikae nisubiri pesa ambayo haijulikani itapatikana ama itopatikana, si ndio?
Mzee Gobole, nipe changu niondoke.
Ndio. Tumu. Haya. Kabla uondoke, Kwa nini usinipe hii fursa mimi nikakuoa?
Alafu ukishanioa mke wako bi wakati utamweka wapi? Na unavyomjua mke wako vile ni mkorofi.
Ah, mwamwogopa bure yule. Yule haungurumi, hasemi, haneni hapa kwangu, kafa kaoza. Nitahakikisha nimewatimua wote. Hapo unabaki wewe mama queen hapa nyumbani.
Unapaswa kuwa na subra. Ha? Hivi unajua kwamba mimi nahangaika kwa ajili yako mpenzi wangu? Alafu isitoshe, kwenye hii dunia riziki ziko mafungu mawili. Kuna kupata na kukosa.
Yaani unavyosema hivyo, yani ndio inaashiria kabisa mimi leo nalala na njaa.
Babe, nani kasema utalala na njaa?
Sawa basi. Acha wahi nyumbani. Basi usisahau kunitumia.
Usijali, nitakutumia. Poa.
Sawa, bye.
Kweli?
Ni kweli kabisa, mimi nitahakikisha nime sasa ulikuwa unajua tena mambo ya
Sababu
Endeleeni, mbona mmenyamaza?
Utakwenda umwambie.
Haya, sawa.
Yaani wewe mwanamke umezunguka kijiji kizima, umekosa choo, umeona uje hapa kwetu, si ndio? Yaani
Sofia, umefanya nini sasa?
Kwa hiyo uone nilichokifanya. Ondoa takataka yako hapa kabla wenye mji hawajaingia hapa.
Tulia ama nikutoe damu sasa hivi.
Lakini bi mkubwa, unavyonifanyia sio vizuri.
Nimekuambia tulia, tulia kabisa ama nikumalize.
Naona bi mkubwa yafanya kazi yake hapo. Mambo dukwa.
Tulia ama nikumwage damu sasa hivi. Wewe unapona watu wazima kwa kazini usiingilie. Toka hapa. Kwenda.
Unaniumiza.
Kanyaga kubwa kubwa hapo.
Lakini bi mkubwa, hiyo pesa sio ya kwangu. Hiyo pesa ni ya wenyewe.
Yaani washindana na mimi eh? Wataka kushindana na ndofu kunya, si ndio?
Bi mkubwa, mimi ni kama mwanao mama. Ungeniomba ningekuganyia ama ningekusaidia.
Kanyaga kubwa kubwa nimesema.
Hebu subiri kwanza. Nasikia hichi kichwa kama chataka kudondoka.
Hebu jikaze mama, tuko karibu na kufika nyumbani.
Niache. Haya yote yasingetokea kama ungeniruhusu niondoke.
Sidhani kama huu ni muda wa kulaumiana. Yaliyotokea yashatokea.
Hivi wewe nikuulize, Umeshindwa kumdhibiti yule binti yako?
Sasa ungefanyaje na wakati unajua sisi tulikuwa kwenye mkenge?
Hivi wewe, si ulikuwa umeniambia utafukuza mkeo? Nije niishi huko, niwe queen mama, unitunze vizuri mimi. Uliniambia kuwa kwa mke wako kwako amekufa, mke wako haogi. Haya, yaone sasa. Mzee Gobole, wafanya nini hapa?
Mimi
Nimekuelewa. Binti waitwa nani?
Naitwa Tumu.
Mashallah, jina zuri.
Asante.
Mume wangu, leo utala nini usiku?
Papa, samaki mke wangu.
Nipe hela.
Kwa sasa hivi mke wangu siko vizuri. Siko vizuri kweli.
Sasa samaki utanunua na nini? Wewe binti, toka hapo tupishe. Sasa na wewe utanijua vizuri nyumbani.
Mimi najua tu atakuwa haya, huyu mwanaume mbaili kama nini.
Babe, mbona unaongea peke yako? Una tatizo gani? Si mimi nakuuliza, uko sawa?
Niwe na shida, niwe na tatizo, haya kuhusu fata yako.
Kwa hiyo kuna tatizo mimi nikijua kinachomsumbua mdogo wangu? Barida, hakuna shida.
Samahani kaka.
Unasemaje?
Nilikuwa naomba 200 nikale, nasikia njaa.
Si unasikia nini?
Nasikia njaa.
Sijui masikio yangu ndo yana matatizo au vipi? Mbona mimi hiyo njaa sisikii?
Kaka naye mimi nakwambia nasikia njaa, naambia habari zako za masikio.
Tatizo ni kwamba wewe hauna njaa. Kwa sababu kama ungekuwa na njaa ungenieleza, yani ungenyosha maelezo. Wazungu wanasema go straight to the corner. Sasa utakula jeuri yako. Kenge, hebu niondokea.
Nimepatwa na mkosi gani mimi? Huu ni mtihani gani? Hivi ni nani atakayenielewa? Na hata nikimwelezea nani atakayeniamini? Haki ya Mungu ni mtihani huu. Yo.